Yeah. Yeah, katika maisha yako mambo mengi ambayo yanamsaidia mtu ili kufanikiwa au kufeli, kushindwa kutekeleza kile ambacho amekipanga ndani ya akili yake. Lakini mambo yote haya, kufanikiwa au kufeli, vyote hivi vipo katika uwezo wako. Tukiweka pembeni kwamba Mungu amependa nini, lakini yako mambo mengi ambayo yako chini ya uwezo wako. Na niongee tu mambo mawili au matatu ambayo yamefanya watu wengi sana washindwe. Huwa sipendelee sana kuongelea mambo ya kushindwa kushindwa. Napenda sana kuongea kuhusu mambo ufanye nini ili ufanikiwe. Lakini ngoja leo tushare kitu ambacho kinafanya watu wengi washindwe. Jambo la kwanza ambayo inafanya watu wengi washindwe ni hofu. Hofu ama uoga. Mtu anaweza kuwa na mawazo mazuri ambayo wengine labda hawana au wanayo, lakini akawa na hofu, hofu ya kwamba labda hawezi kufanikiwa, aidha kwamba akifanya inaweza kumletea athari au madhara. Hofu ni kitu kimojawapo ambacho kinafanya watu wengi wafeli. Kwa hiyo ili uondoke, uende vizuri, ondoa hofu. Jambo la pili ambalo linafanya watu wengine wengi wafeli, kutokuelewa vizuri marafiki ama watu wanaomzunguka. Kuna mtu ana mtazamo wa kufanya jambo fulani, lakini marafiki alionao unakuta kwamba hawana mtazamo au hawana akili yao haijaelekea kufanya jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa namna hiyo utachelewa, kwa sababu marafiki zako watakuvuta nyuma. Kila wakati unapotaka kufanya jambo, wao akili yao haiko kule. Wakati huo muda mwingi unapoteza nao, mnashauriana mambo, mnabadilishana. Kwa hiyo unaweza kuchelewa kidogo. So unahitaji kuwa na marafiki ambao wanafanana na mambo unayotaka kuyafanya. Jambo la tatu ambalo linaweza pia kukuchelewesha ni kusitasita. Kuna mtu anaweza kuwa na jambo zuri, ana mipango mizuri, lakini anakuwa mtu wa kusita kufanya mambo. Labda ulitakiwa ufanye jambo wakati huu, lakini unasita, una postpone, unairisha wakati mwingine, unairisha wakati mwingine. Hata kama ungekuwa na mambo mazuri, utachelewa kuyafikia. Kwa hiyo haya matatu jaribu kuiangalia, pia jaribu kuiangalia. Nadhani ukiyaweka kando, ukiyachunguza vizuri, mwana wani utapasua, utakwenda. Muda mfupi tu utajikuta umeenda umefika mbali na watu wanakushangaa. Mungu akubariki sana.